Nikukaribishe kwenye dakika chache sana katika siku ya leo. Ningependa nitoe ufafanuzi muhimu kwa baadhi ya watu ambao wanatumia 4A9 ndani na nje. Itakapotokea tumebahatika kupata mstari mmoja na changamoto zote zikawa zimeondoka. Kama uliwahi kula karanga kwa kipindi kirefu zaidi ya miezi 6 kuendelea miaka 5 hadi miaka 10 hadi miaka 30, kuna kipindi cha miezi 3, aidha umetumia vitamin C au umetumia 4A9, lakini una safari ya miezi 3. Hautokuwa unakunywa dawa kama mgonjwa, lakini unakunywa mara moja kuendelea kusafisha damu yako na kuendelea kushambulia kama kuna mabaki au chembe yoyote ya tatizo lililobaki ili liwe sawa. Sasa kwenye kupima kunahitaji umakini wa hali ya juu. Tuache kuzungumzia vile vipimo vya shilingi 1000 mpaka shilingi 5000. Lakini inawezekana ukawa uwezo wako wa kuelewa nao ni changamoto, au hicho ndio unachokiamini. Kuna vipimo viwili nimevituma leo TikTok. Watu hawa nimewapa siku takriban 7, nimewapa maelekezo fulani, na ningependa kutoa ushauri. Ukiona umekwenda kupima HIV au unapima mwenyewe nyumbani HIV, unapoweka damu kwenye kipimo, nazungumzia vipimo vinaonesha mistari miwili au vinatoa taarifa mtu huyu sasa ameambukizwa au hajaambukizwa, ndicho ninachokizungumzia. Sasa ikionesha mistari miwili, huko ni mwisho. Nazungumzia pale unapojisafisha kidole chako kwa pamba iliyotoka ndani ya kipimo, ukajitoboa, ukachukua damu yako ukaweka kwenye kipimo kwa kiwango kinachotakiwa, wameandika pale maelekezo, ukadondoshea tonye moja la maji au mawili, yasizidi hayo. Ukiona damu yako inatembea kiupande kulia na kushoto, katikati hakuna kinachoonekana, unakuja kutokea mstari wa control. Ushauri wangu, usikimbilie haraka kujihukumu wewe ni positive. Hebu fanya uchunguzi wa mambo manne, mimi nitayataja matatu. Fanya uchunguzi wa malaria, fanya uchunguzi wa haja ndogo, typhoid. Fanya uchunguzi wa hivi vitu vitatu, na cha nne haja kubwa. Fanya uchunguzi. Na ukitaka uamini kuwa huenda una sababu ya kutojihukumu kuwa wewe una mistari miwili, nitakujibu baada ya wiki moja.